Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Oye! Sengerema oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, ndugu wana CCM, ndugu wananchi, viongozi wote ambao mko hapa. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazito na mkutano mzuri. Nawashukuru sana sana sana. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwapeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu salamu nyingi za upendo na mshikamano, naye atakapopata nafasi atawatembelea. Mimi na wenzangu tumefika katika mkoa wa Mwanza leo, ukiwa ni mkoa wa 17 tangu tuanze ziara zetu, ambapo tunapita tukiwa na malengo makuu matatu. La kwanza ni kuangalia uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Je, chama chetu kinaendelea kutekeleza wajibu wake wa kuundwa kwake? Chama chetu kinaendelea kuwa chama kiongozi katika kutumikia wananchi, katika kuelekeza wananchi katika maendeleo? Je, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaendelea kutambua kwamba wao ni watumishi wa wananchi na kwamba wana wajibu wa pekee wa kuwatumikia wananchi kwa nguvu zao zote? Je, Chama cha Mapinduzi kinatimiza wajibu wake wa kuendelea sio tu kupata wanachama wapya, lakini kupata wanachama wazuri wanaoweza kukitumikia Chama cha Mapinduzi na kuitumikia nchi yetu kwa moyo wao wote? Sitasema kuhusu Mwanza nzima, lakini kuhusu Sengerema nasema tumeridhika na maandalizi yenu na ujenzi wa chama chetu. Hata mlipotupokea, tumepokelewa na msafara mkubwa wa mapikipiki ya vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini tulipokwenda mbele tukakuta msafara mwingine, tukaukuta mbele, tukafikiri ndio ule ule umepaa. Tukagundua tunatazama nyuma tunaona msafara wa mapikipiki, tunaangalia mbele msafara mwingine wa mapikipiki. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Lakini lingine, tumepita kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge wenu wameeleza vizuri, mkuu wa mkoa ameeleza vizuri, wote wamesema na nyinyi ni mashahidi kwamba katika miaka mitatu iliyopita hakuna muda ambao wilaya ya Sengerema imekwenda mchaka mchaka kama miaka hii mitatu ya uongozi wa Dr. Samia na wabunge wenu. Wameeleza mafanikio makubwa kwenye sekta ya afya, mafanikio makubwa kwenye sekta ya elimu, mafanikio makubwa kwenye miundombinu, mafanikio makubwa katika kila eneo la huduma ya jamii. Nasema katika mazingira hayo sio tu kwamba tunamshukuru rais wetu na waheshimiwa wabunge wetu, lakini vile vile ni pongezi kwenu wananchi kwa kutoa ushirikiano katika mafanikio hayo. Lakini vile vile tumepewa taarifa ya kupanda kwa kipato cha wananchi wetu, kupanda kwa makusanyo ya halmashauri. Yote hii ni matokeo ya uzalendo wenu kwamba mnachangia katika maendeleo ya eneo letu. Pongezeni sana sana watani wangu Wasukuma. Lakini nitumie nafasi hii pia kipekee sana kusema nimevutiwa sana na ushindani ulioko kati ya wabunge wenu, Mbunge Tabasamu na Mbunge Shigongo. Hawa wabunge nimewapenda bure. Nimewapenda kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wamepambana sana kutafuta fedha kupitia kwa rais wetu za kujenga barabara ya kutoka Sengerema mpaka Nyehunge.
Wamepambana sana na mwisho fedha zikapatikana. Baada ya fedha kupatikana, tumeambiwa mkandarasi ameleta shida kidogo. Na hiyo shida atakuja kuisemea hapa naibu waziri wa ujenzi ambaye niko naye. Lakini ambacho kimenivutia sasa ni kwamba wakati wakitafuta hizo fedha wameshambulia kwa pamoja kuzitafuta na mpaka zikapatikana. Wamefanya kazi kubwa sana. Lakini sasa hivi wameshanuniana, kila mmoja anataka barabara ianzie kwake. Kila mmoja anataka barabara ianzie. Tabasamu amenong'oneza. Tabasamu amenong'oneza, unajua mheshimiwa, hapa ndio mjini, ianzie kwangu. Na Shigongo naye kanitafuta kanong'oneza, unajua kwangu ndio chakula kinakotoka, ianzie kwangu. Sasa nasema ushindani wa namna hii tunautaka, tunaupenda. Ni ushindani wenye afya, ni ushindani wenye afya. Watu wengine wakiwa wabunge namna hii, kukiwa kuna mradi wa barabara na fedha zimetoka, wanaanza kutafuta kupata ukandarasi kwenye hiyo barabara ili wao wapate fedha badala ya kuhangaika na maendeleo ya wananchi. Nasema hawa hawajisemei wao wenyewe, wanawasemeeni wananchi. Kwa kweli na washukuruni wabunge wangu, na tunaomba muendelee hivyo hivyo. Huu mgogoro wenu waianzie wapi, nyie endeleeni nao tu, hauna shida. Safari njema. Sasa eti kwa ninyi wananchi mna mgogoro na huo ugomvi wao? Huo si uendelee tu. Sisi tunachotaka si ni barabara. Sasa nimkaribishe naibu waziri wa ujenzi.
Sengerema oye! Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Tabasamu oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba tu kwa ufupi niweze kuelezea nini tunafanya katika jimbo la Sengerema kwenye swala la miundombinu na hasa barabara ambazo zimetajwa hapa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nianze na barabara ya Sengerema Nyehunge yenye urefu wa kilomita 54.5. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi binafsi nilishiriki kumkabidhi mkandarasi hiyo barabara, lakini kama watangulizi walivyosema, baada ya kuona uwezo mdogo wa huyo mkandarasi, yalitoka maelekezo kwamba mkandarasi huyo afutiwe mkataba na atafutwe mkandarasi mwingine. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kuwa taratibu zote zilikuwa zimekamilika za kimkataba na ni taratibu za kitaifa, kimataifa, tumefuata taratibu zote, na baada ya kukamilisha, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kuwa fedha hiyo ipo, tunachotafuta sasa ni mkandarasi mpya ili aweze kuanza kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami kilomita 54.5. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kama wizara tunachojua ni kuijenga barabara yote na tutengeza barabara yote. Tunaomba wapi itaanzia, sisi na wataalam, lakini pamoja na hao wajumbe tunashirikiana nao sana, tutajua wapi ianzie ili kuhakikisha kwamba tunaanza sehemu ambayo itakuwa na tija kwa hao watu wote wawili, kwa maana ya jimbo la Sengerema na jimbo la Buchosa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kero ambazo wamezieleza, lakini pia na mbunge Tabasamu ameelezea barabara ya Sengerema kwenda Kamanga, aliongelea kilomita 3. Mheshimiwa Katibu Mkuu, alivyowasilisha hapa, amewasilisha kwa upole sana. Akiwa bungeni ni mara tatu ya alichotaka kufanya hivi, alichokifanya hivi. Huyo ndio Tabasamu. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ile barabara tunajenga kwa awamu, na anafahamu amekuwa anapiga kambi katika Wizara ya Ujenzi.
Tulilazimika kwamba sio tatu, mwaka huu tena tumemwongezea kilomita 7 ambazo tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, huyu Tabasamu alikuwa na barabara 4 zenye urefu wa jumla ya kilomita 142. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wewe unafahamu si rahisi kilomita 142 zihame TARURA kwenda TANROADS. Kazi hiyo Mheshimiwa Tabasamu ameifanya, na tayari kama alivyosema wakandarasi wako site kuzijenga barabara na zile ambazo ziliathirika na mafuriko, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa fedha na tuko tunaendelea. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna kivuko cha Buyagu Mbarika ambacho ni kipya kabisa. Baada ya kuona watu wameongezeka na umbali ni mrefu, tunavyoongea sasa hivi tuko zaidi ya 55% kukijenga kivuko kipya kabisa ambacho kinaunganisha jimbo la Sengerema na jimbo la Misungwi kati ya Buyagu na Mbarika, tuko 55% na kikikarimika kitakuwa na thamani ya karibu bilioni 4. Mheshimiwa Katibu Mkuu, la mwisho ambalo litokea kwenye kero ni swala la fidia. Yuko mjumbe ameandika, nadhani Emmanuel Pius, anasema 2008 kulikuwa na changamoto ya fidia. Nimeongelea na mheshimiwa mbunge, lakini pia mheshimiwa katibu mwenezi ambaye pia amewahi kuwa mkuu wa mkoa, ni barabara ya kutoka Usagara Kigongo Busisi kwenda Geita. Mheshimiwa Katibu Mkuu, taratibu za fidia kwa barabara hizi kubwa kwa kweli hatumruki mtu, labda kama alikuwa amevamia barabara, na ningeomba huyo aliyetoa kero, kwa sababu nipo na niko na meneja wa mkoa wa TANROADS pamoja na mbunge wake mwakilishi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tutaomba tuje tuonane naye, lakini maelekezo uliotoa Mchosa kuhusu kuharakisha kumpata mkandarasi napokea, na mimi nishawasilisha wizarani tulipotoka tu pale kwamba maelekezo ya chama barabara apatikane mkandarasi haraka sana. Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba huyo mtu aliyesema naibu waziri kwamba amuone, nilikuwa naangalia jina lake nani? Anaitwa Emmanuel Pius Nyambu. Naomba uende pale meza kubwa kwa naibu waziri ili ukaelezee vizuri pale waone wanashughulikiaje tatizo lako. Sasa namwalika naibu waziri wa TAMISEMI. Naibu waziri, tunaomba katika zile kero zilizotajwa na waheshimiwa wabunge zilizoko kwenye eneo lako, hebu tuambie majibu yake.
CCM oye! Sengerema safi! Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumemsikia Mheshimiwa mbunge amezungumza kuhusiana na uhitaji wa ujenzi wa barabara hapa Sengerema. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niwaambie ndugu zangu wa Sengerema, katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ongezeko kubwa la bajeti ya kujenga barabara zetu hizi za wilaya, barabara ambazo zinasimamiwa na TARURA. Ameongeza bajeti ya kila mwaka kutoka bilioni 1.3 mpaka sasa kila mwaka Sengerema inapokea jumla ya bajeti ya bilioni 4.3 kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu hizi za wilaya. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika mwaka wa fedha ulioisha kumekuwa na ongezeko kubwa zaidi, imetoka kwenye ile bilioni 4 ikaenda mpaka bilioni 6. Kwa hiyo mwaka wa fedha ulioisha fedha zimeongezeka zaidi kwa ajili ya kuhakikisha tunajengewa barabara zetu katika wilaya hii ya Sengerema. Lakini katika mwaka huu sasa wa bajeti kuna nyongeza, ukiacha ile bajeti ya kawaida ambayo inaletwa kila mwaka ya bilioni 4, mwaka huu kuna nyongeza ya milioni 600 kwa ajili ya kuhakikisha barabara zetu zinatengenezwa, zinarekebishwa na zinakuwa na hadhi nzuri. Lakini kwa upekee kabisa kuna nyongeza ya milioni 500 ambayo yenyewe inatoka katika mfuko wa fedha za maendeleo ya jimbo, ambayo fedha hizi zitaenda mahususi kabisa Kurekebisha kilomita 20 za barabara zile za moram ambazo zimeharibika kwa kiwango kikubwa na mvua. Kwa hiyo naomba niwahakikishie ndugu zangu wa Sengerema, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua umuhimu wa sisi kuwa na barabara nzuri ambazo zitatuwezesha kufikia huduma za kijamii, lakini kuweza kufanya shughuli zetu za kiuchumi ikiwemo kilimo kwa tafsiri ya kusafirisha mazao kutoka kwenye mashamba yetu kupeleka sokoni. Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nigusie kwenye swala la watumishi. Watumishi katika kada ya afya, watumishi katika kada ya elimu. Mheshimiwa mbunge amezungumza, ameeleza kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana kwa tafsiri ya miundombinu katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Sasa yeye ameomba nguvu ya ziada, ameomba kupata watumishi wengi zaidi ili waweze kusaidia kutoa huduma hizi muhimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali tayari imetoa tangazo la ajira. Imetoa tangazo la ajira katika kada ya afya ajira 9400, lakini katika kada ya elimu ajira 11,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mgao wa watumishi hao sisi watu wa Sengerema tutapata, lakini na watu wa Buchosa na wenyewe watapata watumishi katika kada ya afya, lakini katika kada ya elimu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kumalizia, Mheshimiwa mbunge amezungumza kuhusiana na uhitaji wa soko lakini stendi, na ameeleza kwamba tayari walishaleta andiko ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuomba mradi wa kimkakati katika maeneo haya mawili kwa maana ya soko na stendi. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari tumeshapokea maombi yale na tumetoa mwongozo ambao halmashauri iweze kuzingatia, iweze kuleta kwetu majibu. Tutachakata kupeleka Wizara ya Fedha ili sasa kule hazina Wizara ya Fedha waweze kuleta fedha kwa ajili ya kuhakikisha wanajenga mradi mkubwa mzuri wa stendi, lakini mradi wa soko ili kuweza kuboresha mazingira yetu ya kiuchumi hapa Sengerema. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli ana mapenzi ya dhati na ndio maana analeta fedha nyingi ya kuhakikisha anaboresha maisha yetu sisi watu wa Sengerema. Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Nakushukuru sana naibu waziri kwa maelezo mazuri. Sasa namwalika naibu waziri wa mambo ya ndani.
Mpango mkakati wa kujenga ofisi za polisi kata katika nchi nzima, ila tunakwenda awamu kwa awamu. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika mwaka wa fedha 24/25 tumetenga shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya kumalizia maboma 77 ambazo wananchi wametumia nguvu zao kujenga vituo vya polisi. Lakini sambamba na hivyo tuna mpango wa kujenga vituo vipya 12 kwa mwaka huu wa fedha unakuja huu uliopo 24/25. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kituo cha polisi cha Kitunguru nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kumpongeza Mheshimiwa mbunge, lakini wananchi wa Sengerema kwa kazi kubwa waliofanya ya kujenga kituo cha polisi hadi kufika usawa wa lenta. Tunawapongeza sana Mheshimiwa mbunge na wananchi wako kwa kazi nzuri mliofanya. Mheshimiwa Katibu Mkuu, serikali katika kutambua kazi nzuri iliyofanyika na wananchi na Mheshimiwa mbunge, tayari tumeshaingiza milioni 47 kwa ajili ya kumalizia kituo cha polisi cha Katunguru hapa Sengerema. Jambo la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni ujenzi wa nyumba 10 za makazi ya askari ambazo ni nyumba za 2 in 1. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa eneo hili pia nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini niwapongeze sana wananchi wa Sengerema kwa kazi kubwa waliofanya. Mmeshaanza ujenzi na serikali tayari tumeshaleta milioni 42 na sasa kwenye akaunti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tayari kuna milioni 19. Niombe jeshi la polisi msimamie fedha hizi zitumike, na Mheshimiwa Katibu Mkuu nikuhakikishie fedha hizi zikishatumika, kama bado hazijakamilika, sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani tutaunga mkono kuhakikisha kwamba kazi hii nzuri iliyofanyika inakamilika kwa ajili ya kutoa makazi bora kwa askari wetu waendelee kulinda raia wetu na mali zao. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana naibu waziri wa mambo ya ndani. Sasa kabla sijamwita mkuu wa mkoa kumkabidhi kero, nilisemee hili la kuomba hospitali ya DDH kupandishwa hadhi kuwa hospitali ya rufaa.
Swala la kupandisha hadhi lina utaratibu, ingawa mbunge amesema sana mpaka tukataka kukimbia, na alipokuja akanifuata pale kusisitiza pale pale kwenye meza kubwa kwamba, maana mnajua alichokuja kuniambia, kaja kuniambia pale, unajua wananchi wa majimbo haya mawili wako zaidi ya milioni 1 na ni muhimu sana wapate huduma ya karibu. Sasa katibu mkuu, nataka nilie, nikamwambia baba usilie. Wewe usilie. Umeelewa? Kaongea kwa hisia kali mpaka nikasema leo leo. Leo. Sasa nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Afya itume timu ya wataalamu haraka sana kuja kufanya tathmini kuona namna wananchi wa hapa wanavyoweza kuhudumiwa kwa hospitali hiyo. Kwa hiyo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kokote aliko apokee hizi ndio salamu zake kutoka Sengerema. Sasa timu yetu ya wataalamu kutoka makao makuu ilitangulia hapa kusikiliza kero za wananchi na jumla ziliwakilishwa kero 24 na watu 15. Zingine zimejibiwa mbili tatu na wataalamu waliofika hapa mbele, lakini zilizobaki zote na mkabidhi mkuu wa mkoa. Na katika hizi kero zote kuna jina la mtu mwenye kero, kuna kijiji au kata anayotoka, kuna aina ya kero aliyoiongelea, lakini vile vile kuna namba ya simu. Tunachukua namba ya simu ili tuweze kufuatilia kwa karibu kuona kwamba kero hizi zimeshughulikiwa. Ingawa hapa sina mashaka kabisa kabisa kwamba kero hizi zitamalizika. Namfahamu kwa karibu mkuu wenu wa mkoa, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa taifa, alikuwa mjumbe wangu wa baraza kuu la vijana taifa. Ni mtu mchapakazi sana na mtu aliyejijengea heshima kubwa ya uaminifu na uchapakazi. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo pamoja na kwamba nakuamini sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini bado kero hizi nakukabidhi hadharani ili wananchi wawe mashahidi kwamba nimekukabidhi. Asante sana. Nakuomba tu waambie wananchi kama umepokea, maana baadaye unaweza ukasema nilikukabidhi kitabu cha hadithi.
CCM oye! Sengerema oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, ninakiri leo kupokea ripoti ya kero ambazo wataalamu wako wamezisikiliza zikiwa ni kero 24. Na mimi nikuahidi, Mheshimiwa Makalla alipofika hapa alisikiliza kero 80, na ndio maana leo naona upungufu wa kero. Na mimi nilifanya mkutano katika uwanja huu, nilisikiliza kero nyingi, lakini la leo naona kero zimeendelea kupungua. Hizi 24 tutawaita wahusika, wazungumza nao, lakini pia taarifa hii tutaleta makao kwenye ofisi yako namna ambavyo tumeshughulikia kero hizi 24. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kuwasilisha.
Nakushukuru sana mkuu wa mkoa. Kabla hujaenda, ile bango lisomeki mbali kidogo, nani anaweza kutusomea pale?
Limeandikwa hivi: tunataka haki au tunataka majibu. Soko liko lami au lipo Kariakoo? Labda mheshimiwa, nitolee ufafanuzi kidogo. Kwa majina naitwa Joseph Hatari Manyama, ni mfanyabiashara wa soko la Kariakoo wilaya Sengerema, Tanzania, Mwanza. Sisi ni wafanyabiashara ambao tulitolewa barabarani na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tukatengewa soko la Kariakoo sokoni Nyarukara. Lakini huu ni mwaka wa tatu, wenzetu wamerudi barabarani, wale wazalendo tumebaki sokoni. Tumeshapeleka malalamiko kwenye halmashauri ya wilaya Sengerema, ni zaidi ya barua 10 na kitu. Tukapiga simu, viongozi wetu wameshaongea, tunawaalika waje kwenye mkutano sokoni kwetu. Toka sokoni mwaka wa tatu hatujawahi kumuona mkurugenzi, hatujawahi kumuona mkuu wa wilaya kuja kufanya kikao na sisi. Leo tukasikia mkuu wetu mpendwa wetu machinga wa pili kwenye hii Tanzania, uje tupe majibu. Leo kama soko alitorudi ndani kuanzia saa 10 tumefunga soko mpaka sasa hivi halifanyi kazi sokoni kule. Kuna migambo wako kule. Tukitoka hapa bila majibu sahihi tunarudi soko mjinga tulipokuwa barabarani zamani. Ndio hayo mheshimiwa.
CCM oye! Sengerema oye! Haya, amesikilizwa au sio? Sasa namkaribisha mkuu wa wilaya atuambie anavyoifahamu hii habari.
CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli wafanyabiashara hawa wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu wakitaka wenzao warudi kule soko ambalo wanaliita la Kariakoo. Na hilo soko la Kariakoo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi mwenyewe ndo nilienda kufanya mkutano, na wakati tunalizindua wao ndo waliniomba, lilikuwa linaitwa Kisima cha Chumvi, mkasema tubadilishe tuite Kariakoo. Kweli si kweli? Sasa mnasemaje? Sikuja mjui bosi wangu huyu. Lakini baada ya hapo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulikaa nao, walileta malalamiko viongozi wa pale, walisema tuwatoe kwa sababu ni kweli tuliwahamishia watu kwenye soko hilo la Kariakoo, lakini baadaye walirudi. Tukakaa vikao na viongozi wa soko, tumewauliza wana changamoto gani pale, wakatupa malalamiko ambayo kwa 90% naye yamefanyiwa kazi. Tukawa tuna operation wao pamoja na sisi, na Ijumaa iliyopita Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipotuita kwenye kikao Mwanza, wao wanajua nilikuwa nifanye nao kikao, lakini nikawa nimeitwa Mwanza na mkuu wa mkoa aliniambia usikose hicho kikao. Kwa hiyo nikaahirisha. Wakanipigia tena simu nikawaambia tumalize ugeni wa katibu mkuu tutakuja. Maombi yao ni kuwataka wenzao ambao wanatoka barabara, wanafanya barabarani warudi kule sokoni. Walalamikia takataka, walilalamikia kwamba hakuna choo kizuri, walilalamikia miundombinu ya maji. Tulimwagiza mkurugenzi kwamba tuweke hiyo vizuri kwanza, hata tunapowarudisha basi tusiwe na sababu za msingi za wao kusema wanarudi barabarani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikuhakikishie, tupe wiki moja, tutahakikisha watu wote wamerudi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye!
CCM oye! Ngoja nilikuwa nasikiliza, nimemsikia mmoja hapa anasema tunashukuru mbunge aliweka taa, ni kweli? Ah, kweli eh? Ah, basi safi sana, makofi kwa mbunge. Alafu wewe umesemaje kwamba pia mbunge alikuja kufanya mkutano eh? Na mkuu pia kaweka taa. Kaweka taa na maji. Nyie ni watu waungwana sana, makofi kwao. Basi ndio mbaki hiyo. Basi wananchi hao wanasema hayo yote ambayo mkuu wa wilaya umesema yote ni ya kweli, yote kazi mmefanya, mlichobakiza tu ni kurudisha wenzao ndani. CCM oye! Haya, sasa mkuu wa wilaya ataweka utaratibu, maana naona kuna mtu hapa ameshajiteua kwa mkuu wa wilaya na maelekezo anaanza kutoa hapo hapo, au sio? Ndugu zangu, sasa niseme tena kwa niaba ya wenzangu, tunawashukuruni sana kwa mkutano mzuri. Kero zilizotajwa zote zitashughulikiwa na zitafanyiwa kazi, na sisi tutafuatilia kwa karibu kila kero iliyotajwa. Nawatakia maisha mazuri. Mngekuwa hamna njaa tungeimba kidogo, lakini nimewaangalia naona mna njaa. Tuimbe. Tuimbe. Mwenezi.
CCM oye!
Watu waambiwa.
Sengerema oye! Sogeni hapa kwa karibu, sogeni, sogeni sasa tuimbe kwa pamoja. Wote kwa nyuma sogeni. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kabla hatujaimba, naomba wapokee wanachama hao watatu. Leonard Sifa Mzungute anatoka Chadema, aliwahi kuwa mgombea ubunge wa jimbo hili mwaka 2020. Naomba umpokee ukabidhi kadi yako. Marco Maduka, Abu Jonas, kabidhini kadi. CCM oye! Ngoja wanakabidhi kadi. Sasa niaba yenu naomba nimpe nafasi aliyewahi kuwa mgombea ubunge wa jimbo hili kwa Chadema, dakika moja useme kwa nini umekuja Chama cha Mapinduzi. Karibu sana.
Asante sana. Sengerema safi, Sengerema safi. Ndugu zangu, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa siku ya leo. Pia naomba nishukuru Uongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya jimbo kwa sababu wametupa nafasi ya kutupokea. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, nilijiunga Chadema mwaka 2009, ni miaka 15 mpaka sasa. Lakini wakati niko Chadema ninazo sababu za msingi kwa nini nilienda Chadema. Wakati nikiwa Chadema nilikuwa nikifuatilia mwenendo wa maendeleo wa jimbo letu la Sengerema. Ukiangalia historia ya jimbo letu, ulipokuwa ukitembea wilaya zingine, ukirudi wilaya ya Sengerema kwa wakati ule ilikuwa kama vile imesahaulika, ni ya mwisho kitaifa. Lakini kwa wakati huu ninashuhudia maendeleo katika jimbo letu, katika wilaya yetu imekuwa hali kwa sasa tunaona maendeleo tunayo. Asanteni sana, nimeunga juhudi kwa sababu nije tupambane wote kuweza kuipeleka gurudumu la maendeleo katika jimbo letu la Sengerema. Asanteni sana kwa kunisikia.
CCM oye! Niwaombe na wilaya Sengerema weke utaratibu mzuri wa kuwakabidhi kadi za Chama cha Mapinduzi hawa watatu ambao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Sasa wote tunyanyue mikono juu, kule nyuma mikono juu. Tunataka barabara za hapa. Mmeomba barabara ya kutoka Sengerema mpaka Nyaunge na kero zingine zote. Mtutie moyo na hamasa, wote tuimbe kwa pamoja. Asiyenyosha.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.